Siku nyingine tunakutana hapa kwenye Nipe Code leo. Niko na mwamba kabisa. Yaani naweza nikasema yeye ni rais wa wenye nyumba. Maswali yote ya wenye nyumba majibu anayo yeye. Jamani karibu, mimi naitwa Maimartha wa Jesse. Nimekuja kukupa code leo. Unajua niko na nani? Narudi kukuambia nipo na nani. Kumbe wewe handsome ujue.
Mungu eh.
Nini sasa?
Subira. Uongo.
Wallahi, kumbe handsome eh?
Uongo sio mzuri.
Jamani.
Utachoma moto.
Bwana wewe handsome.
Januari hii na mambo ya moto sio mazuri.
Jamani. Sasa Januari na nini lakini Mr. Black.
Utachoma moto basi sio vizuri.
Wewe kweli. Hebu jitambulishe kabisa kabisa, jina lako unaitwa nani?
Eh. Mi majina kamili naitwa Godi Kingsley Msamila.
Wow.
Hiyo ndo jina langu kabisa la kuzaliwa.
Wewe hongera, jina zuri.
Asante sana, nashukuru sana.
Ila Mr. Black OG, Mr. Black OG.
Mr. Black OG ni jina hilo la comedy. La kutafutia ugali Waswahili wanasema.
Oh. Nani alikutunga hili jina jamani? Mbona linaendana na wewe sana? Weusi unao.
Ah,
Weusi unao. Eh?
ili nilitunga mwenyewe hivyo kwa sababu ya weusi.
We.
Mi cheusi. Sasa watu walikuwa wananiita sana mkaa, mpoki, cheusi, yani dharau niko na jamani, hebu sikilizeni.
Ha. Wewe. Wewe. Mm.
Mi black. Hebu ni black. Unajua jina la Kiingereza linalainisha kidogo.
Lina heshima kidogo.
Yaani ni black. Sawa mimi mweusi lakini black.
Ehe. Ndio.
Yes, kidogo imeleta
Imeleta impact. Na walikuwa wakikuita mpoki kwa maana mweusi kama mpoki pia.
eti mweusi kama mpoki. Wewe kana niuma sana.
We.
Alafu kipindi hicho mimi nilikuwa simjui mpoki. Sije kumuona live, nilikuwa namuona katika zile video zile. Sasa zile video ukimwangalia mpoki ni jeusi, unajua jeusi, alafu ana kipara.
Ah.
Kwa hiyo nikitaniwa vile.
Unaona mambo gani haya?
Jinsi hadi kulia.
Lakini final baada ya kumfahamu mpoki.
Nikawa kumbe ni normal tu, mchizi tu ah. Ana mweusi wowote yule naye. Basi tukatujaza sana.
We. Hivi umeshawahi kukutana na mtu au bi mkubwa nyumbani au dada zako wakakwambia kwamba wewe ni handsome? Umewahi?
Mimi katika familia yetu tunachanaga ukweli, black wewe mbaya.
Mm.
Unajua ukweli kabisa, yani wewe mbaya.
Mama jamani. Hebu ngoja, mbona wewe mzuri, una hizi kope nzuri.
Hamna kitu kama hicho, yani usipagawe.
Ngozi yani kwambia kama ya Mama Kuki.
Mimi niliambiwa kabisa ile live, yani wewe bwana ni mbovu. Kwa katika kitu ambacho unatakiwa ukifanye ni kutafuta tu hela.
Ha?
Ukipata hela utakuja kuona uzuri. Ndio maana natafuta sana mpaka sasa hivi nikizipata basi nitauona ule uhandsome na nini.
Wewe.
Lakini sasa hivi kiukweli, wazazi wangu ndio washanichana kabisa, kijana wewe ni kabovu.
Ah.
Uhandsome wowote.
Jamaa. Tangu umeanza masuala yako ya kuchekesha mpaka leo hivi ni miaka mingapi?
Hey, iki 2025 mpaka mwezi wa 12 naishatimia miaka 2.
Miaka miwili. Umekubalika, unapendwa, una maudhui mazuri.
Tumepokelewa inshallah. Kweli.
Mwalimu wako ni nani?
Mwalimu?
Mm.
Hapana, kwa sasa sina mwalimu.
Role model.
Role model wapi? Bongo?
Mm.
Da, role model Bongo hapana. Kipindi hicho nilikuwa naye kipindi hicho.
Haki ya Mungu.
Lakini sasa role model wangu kwa dansa alikuwa Jaymondi.
Alikuwa nani?
Hapana, role model katukatisha tamaa mapema sana.
Ha?
Ka dansa yani kageukia dansa mapema sana. Hilo liliniuma.
Jaymondi.
Jaymondi katuzingua sana dakika za mwisho.
Hivi kwa nini lakini Jaymondi kaacha uchekeshaji kama kwa dansa?
Sasa hela. Kule alipokuwepo kule anagonga hela nyingi sana.
Hela. Kwani anagonga kwenye uchezaji au anagonga kwa yule sio kwa yule dada mzungu jamani Isabela.
Kwenye dancing hivi. Hapana, dada mzungu yule ni normal tu, wa mshikaji tu wa kawaida.
We, sio tajiri.
Si kwamba ana hela sana, ila walipokutana sasa akaanza kumake hela serious.
Sasa wanameki hela wanaitoa wapi?
Wale YouTube pia na YouTube jua ni trending yule.
Wanamchezea nani?
Yaani Jaymondi ni trending YouTube, ni noma.
Ah.
Sababu ana subscriber milioni 3.
Okay.
Sio wasanii wa Bongo.
Wasanii kabisa.
Wapo trending. Na wanalipwa pia Ulaya kule unalipwa dance class zile, dance club.
Okay. Ah.
Una nini cha kumwambia Jmondi kabla hatujasonga mbele? Maana
Achana na maisha yangu, achana na maisha yangu, nimemind. Sina chochote cha kumwambia.
kwa sababu kaacha uchekeshaji.
Nitamtafuta yeye, kanizingua dakika za mwisho sana. Nitamtafuta.
Black, tumekuwa tukikuona kwa kitambo kidogo, unatoa maudhui yako tofauti tofauti, mengine mpaka watu wanashika mdomo.
Yeah.
Utunzi wako ule unakaa wakati gani, sehemu gani, na kuanza kutunga vile vichekesho vyako?
Amna.
Mm.
Mimi hata tunapoongea hapa naona content.
Mm.
Yaani kuna kanamna
Mm. Mm.
content zangu nyingi sana
Mm.
napenda sana kulenga katika kufundisha.
Okay.
Yani watu wajifunze. Alafu kwenye kuchekesha ndio chaguo lako wewe.
Eh.
Yaani wewe ucheke au usicheke.
Mm.
Kwa sababu automatically mimi ni mchekeshaji.
Kweli.
Kwa yani wewe utacheka tu labda na uvaaji wangu.
Mm.
Sasa ndo kanzu gani hiyo zile? Sasa ndo vipi huo mwendo gani huo?
Mm.
Lakini katika content mimi nalenga wewe kukufundisha tu basi.
Mm.
Alafu katika kucheka ndo utachagua wewe mwenyewe.
Oh, unafanya vizuri sana.
Yeah. Best, yeah.
Yaani wakitajwa waigizaji top 10 wachekeshaji, we upo.
Yeah. Shukrani sana.
Unadhani ni kwa nini?
Yaani kwamba top 10 na mimi leo.
Ewe kaka handsome, haki ya Mungu, hivyo ulivyoangalia juu.
Hey Mungu naomba nisaidie.
Mama, yani una kipua, una macho, una kimdomo.
Naongopewa hapa duniani. Naongopewa na hili jua.
Ya. Bwana mimi sikuongopei. Kwa nini nikuongopee? Yaani ulivyotazama juu una kipua, una vimacho, yani nakwambia makope yako, milipsi jamani, kidevu.
Top 10. Mungu nisimamie.
Na wadogo wazuri. Jamani na wadogo mahandsome mimi.
Mungu nisimamie katika huu uongo.
Namshukuru Mungu.
Uwepo mahali hapa. Katika top 10 mimi naweza nikukubali kwa sababu pia si ndo new generation ambayo
Eh. Mm. Kweli. Mm.
tumesogeza hii biashara ya comedy sana sana katika hela.
Kweli.
Kwa hiyo naweza nikasema top 10 na mimi nitakuwepo kwa sababu katika list hata top 3 mimi nilikuwa bado natajwa tajwa kipindi hicho.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo naweza kushukuru labda katika top 10 nitakuwepo kwa sababu pia wengine walikuja hapa wakavuma na nini.
Mm.
Tunapokea hilo.
Mm.
Yeah.
Kwa kweli. Unadhani watu wa aina yako ni watu ambao wanapenda vitu vya aina gani haswa?
Like
Manake kila kitu naona unachokitoa wanaenda na wewe, kila kitu unachokitoa wanaenda na wewe. Unadhani wanapenda vitu vya aina gani haswa?
watu wanapenda sana motivation.
Mm.
Watu wanapenda sana motivation.
Motivation eh.
Watu wanapenda sana kujilaumu. Sawa.
Jamani.
Watu wanapenda sana kujijudge, watu wanapenda sana kujifunza.
Mm.
Lakini katika hayo yote wanapenda usiwafokee, yani usiwaforce, yani usiwaforce kwamba yani kwamba wewe una yani usiwafokee.
Mm. Okay.
Wanapenda sana kubembelezwa. Sasa katika kubembelezwa ndio wanatumia njia ya ucheshi kuwabembeleza kwamba jamani,
Mm. Okay. Eh.
ukiwa na wanawake wengi utakuwa maskini. Lakini sasa usitumie njia ya kwamba wewe wanawake zako wengi sidhani kama utakuja kuwa na hela.
Eh.
Unawatumia tu kwa njia ya kucheka kwamba anaona kwamba kile kitu jamani ni serious, lakini atakuwa anacheka, ila kweli jamani ndio wanavyopenda watu wangu.
Eh.
Yeah.
Okay. Mwezi Januari wenye nyumba wameanza vizaazaa mapema sana eh.
Mapema. Mapema.
Na baba mwenye nyumba wako anasemaje? Mm?
Baba mwenye nyumba.
Anaitwaje?
Baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba.
Huku kwetu raha sana ehe.
Anataka kuhama.
Tuachie nyumba.
Anataka tu kuhama, kwa hiyo ananiuliza.
Ehe. Ehe.
Upo mpaka lini?
We.
Kwa hiyo anambia mimi nipo.
Ehe. Eh.
Mimi nahama hapa sio kwangu.
Eh.
Kwa hiyo anatumia njia nitoe pale.
Wewe.
Kusema anajua kabisa kuna ile miezi mitatu ya wapangaji ile ya kujitafuta.
Aha. Ehe. Eh.
Hataki mimi nikae.
Hataki ukae.
Hataki, anataka alipe ada.
Eh, eh.
Kwa hiyo anatumia sababu nyingi sana, mara nyumba ya mke wangu.
Eh.
Mke wangu hanitaki, si ya nini.
Kwa eh.
Haina shida.
Kwa baba mwenye nyumba anakwambia anataka kuhama yeye.
Naye anataka kuhama, hataki.
Kwa hiyo na wewe uhame kabisa kabisa.
Na mimi nihame, tafuta sehemu.
Hivi utafute sehemu. Hii idea ya baba mwenye nyumba wengi tumeipenda sana. Imetusogeza mahali. Wewe ulitoa wapi? Ilianzia wapi?
Hii ilikuwa ni nanili bwana. Ni nini ile?
Mm. Nini?
Tangazo.
Mm.
Ilikuwa ni tangazo ile Telo Pub.
Mm.
Iko maeneo ya Banana pale.
Ndio.
Na ndo promotion yangu ya kwanza ile, ya pili nice.
Mm. Mm. Mm.
Kuipata. Kwa hiyo nilivyoipataga ile.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika, kwa sababu bei yake ilikuwa ndogo sana.
Mm.
Kwa 70,000, 80,000. Alafu nilikuwa nimetoka Bagamoyo nakumbuka.
Okay. Eh.
Nimekodisha gari, nime nini na nini. Kwa hiyo nilipata kama hasara hivi ya laki.
Jamani.
Kwa hiyo nakumbuka tumefika pale idea zimekwisha kabisa kwa sababu pia nimemind. Nafika pale nimekaa sana, watu hawajananiu na nini. Sababu tutafute tu viklipu vidogo kwa sababu idea yangu ilikuwa ni kubwa zaidi ya hizi.
Ah, ah. Eh.
Na tutafute tu viklipu tu vidogo vidogo viwili vitatu tumpe.
Mm. Mm.
Kwa moja hapo ikawa ni nyumba. Ina siku sio sekunde 10, si 18, si 20 ile.
Eh. Mm.
Ndio tulivyoifanya ile. Baada hapo tunarudi nyumbani tumekasirika, kameramani sijamlipa. Nikamwambia anapandisha hilo hilo bwana. Mimi mambo mengine siyataki bwana.
Eh. Ndio.
Pandisha hiyo hiyo kwa hasira. Ndio inakuja ile content.
Mm.
Pap tukaipandisha.
We.
Kweli ikabasti.
We. Baba mwenye.
Kama blessing kanirudishia hela zangu. Yeah.
Jamani, baba mwenyenyumba kama baba mwenyenyumba.
Baba nyumba kweli.
Ukaiendeleza mpaka ukaiendeleza tena.
Naendeleza sana.
Labda kuna mkasa wowote ambao ulikutana nao kuhusiana na baba mwenyenyumba? Wengine wanajiuliza. Mm?
Na baba nyumba.
Eh?
Baba nyumba nakumbuka hakuwahi kujua kama mimi ni mtu wa content.
Mm. Ah.
Kabisa, yeye hakuwahi kufahamu.
Uh-huh.
Najua tu ni Mnyamwezi tu nakaa pale chumba changu kimoja ni mchizi hajui kazi yangu.
Na maeneo gani hayo?
Ilikuwa ni Riverside hivi kwa ndani.
Okay.
Nakumbuka siku hiyo yeye ni mtu wa Facebook.
Mm.
Nakumbuka siku hiyo akanikuta kuna clip fulani hivi nimefanya pembeni ya nyumba yake.
Mm.
Akaikuta ile pap.
Mm.
Sasa katika kujadili na watoto wake pale, watoto wake ndio wanamwambia huyo mtu fulani. Mtu fulani huyo. Sasa kukagua akaunti yangu, page yangu, ndo nakutana na clip za baba mwenyenyumba kibao.
Mm.
Yaani nyingi. Sasa kuna moja ikawa sasa simlipi kodi.
Eh. Eh.
Alinipandia hewani.
Eh.
Ndugu yangu,
Mhm.
Hivi nilikupangisha hapo kwa laki?
Kumekucha.
Nimesahau bwana.
Ah.
Unajua kwa chumba 150,000.
Ha.
Mungu shahidi. Yaani wewe waulize madalali wote. Sijui nilikupangisha chumba gani kwa sababu nilisahau.
Ha.
Sasa sikiliza, mwezi huu weka. Ila ujao ongezea 50 bwana. Haya mwanangu, kakata tu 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 tu.
Yamekuwa haya.
Wow. Mkasa uliniumiza sana. Kweli na mimi nikaanza kulipia bwana 150,000. Sasa familia yake. Nimeamua hata kunyanyasa.
Na hii ni baada ya kukuona kwenye social media.
Unione.
Unadhani maisha ya kwenye mitandao ni maisha ghali au uamuzi wako tu mwenyewe?
Wewe unavyoamua, wewe unavyotaka kuonesha watu mipaka yako.
Mm. Mm. Mm.
Kama una mudu maisha ya mtandao na ya kawaida sawa, ishi.
Mm.
Ni kama unajipostisha huko, una marange na nini, unaweza watu wa mtaani ishi.
Mm. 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 Mm.
So unajipostisha hivyo afu kwani Tabata?
Mm.
Hapana.
Mtihani mkubwa.
Hiyo utafeli.
Tunaona wachekeshaji wengine wanatuonyesha wanamiliki magari ya kifahari, lakini katika hali ya kawaida hawana. Wanajionyesha kwenye nyumba za kifahari, lakini katika hali ya kawaida hawana.
We. Nani huyo?
Hawa wewe unaweka kwenye kundi gani? Wanajijua, wanajijua, wanajijua.
Nani bwana? Kwa mimi na wana magari.
Hawana.
Kabisa kabisa.
Majumba na hawana majumba.
Hizi nyakati hizi ni ndogo sana, ni fupi sana.
Mm.
Za ustaa, umaarufu na nini, kuna maisha baada ya haya.
Mm.
Na kitu kibaya katika maisha yoyote, tena maisha ya ustaa, maisha yoyote kitu kibaya zaidi ni kujilaumu.
Mm. Mm. Oh, kwani nilifanya hivi? Najuta, najuta.
Kujuta juta ile mbaya sana, na ndio inawaangusha wengi, waga wainuki tena.
Mbaya sana.
Kwa yani kama una huo mchezo ungeacha tu, kwa sababu kuna nyakati zinakuja hizo. Huwa sio hadithi, ni kweli kabisa. Za kuflop zipo na zimeandikwa kabisa, na hii zinatokeaga hata kwa ule mtu anayesali sana, anayetoa kafara sana, yani zipo automatically.
Zipo. Mm.
Kwa hiyo zikija hizo ukijuta sana ndio umefeli tena. Yes.
Huyu yuko moja kati ya watazamaji wetu hapa YouTube anauliza Mr. Black, hivi elimu yake Historia yake fupi jamani, asiondoke bila kutuambia.
Elimu elimu
Watu wanataka historia yako jamani, Black.
elimu form 4 tu. Elimu form, mimi ni mtu ambaye nilisema ukweli.
Mm.
Si nilikuwa siipendi shule jamani.
We mtoto wewe.
Serious, kwa sababu na alosababisha ni mwanamke.
Kwa nini? Mwanamke tena?
Kabinti fulani hivi nilikuwa nakapenda sana. Nimekachora hadi kwenye shati nakumbuka. Shati la shule nilimchora kabisa mdada wa watu.
Kwa hiyo wewe pia ni mchoraji mzuri.
Nilimchora tu jina. Bana jina lake fulani katika shati.
Makubwa.
Kwa hiyo nilikuwa sijachomekea uaga, kila mtu shuleni analiona ile jina ile, yule mdada fulani yule kachorwa.
Analiona.
Sasa yule
Unapenda makubwa wewe.
si naniliu mapenzi.
Uliishije na walimu sasa?
Kwa kweli walinimind sana. Kwa sababu nilikuwa napendwa kwa sababu ya talent, kipaji.
Uliishije?
Mimi nilikuwa na kipaji, alafu pia nilikuwa maarufu sana shule.
Wow.
Nilikuwa maarufu sana shule Kivule sekondari.
Shule gani hiyo? Ah, Kivule.
Nilikuwa maarufu sana, alafu nilikuwa nakubalika pia na baadhi ya walimu. Kwa kuna baadhi ya walimu pia walikuwa hawapendi. Walikuwa wanajua kabisa katika huu maarufu utanipumbaza nitakuwa mpuuzi.
Mm.
Kwa wakawa wananichunga kama mtoto wao.
Sawa sawa.
Sababu walikuwa wananimind kabisa. Kwa mimi nikawa naipenda shule kwa sababu ya yule demu.
Mtume.
Yaani niseme tu ukweli. Demu ndo kanifanya mimi nipende shule, nichomekee, mapasi sijui nini, sijui matai muda wote, bwanga, madaftari na nini. Sasa kumbe mtoto watu hanipendi.
Mtume.
Alikuwa ananionea huruma. Mimi nilikuwa najiona handsome boy. No, ngombe mimi.
Fomu ngapi hiyo?
Ilikuwa form 3 uko mwishoni sasa.
Ehe.
Ndio ile utu uzima ule. Nimeingia form 4, nimeingia naye. Kumbe na yeye sasa ana mahusiano yake na mtu wa kawaida sana. Mimi sikufiche, ni mtu wa kawaida sana. Ni kashikaji tu yani.
Hakana hata muonekano, hakatazamiki.
Yani kusema kweli mimi ni mbaya lakini hapana, yule ni mbovu.
Yule kazini.
Sasa kwa sababu kuna vitu tulikuwa tunanyimana sana.
Black. Eh.
Tunanyimana kukumbatiana, it's like kuonana na nini, lakini kumbe kuna Mnyamwezi kawaida.
Mm. Mm.
Kawaida sana anytime, yani kawaida, yani mpaka kashazoea.
Anytime.
Sasa dakika za mwisho nikaona vile da, stay. Kwa ku break up pale ndio ikanichanganya sana, ilinivuruga sana. Kwa sababu nilikuwa naonana kila kwa nikawa mpaka sometimes siendi shule kwa sababu naamini nikienda nitakutana naye. Huwa siku ya mtihani ndio inakaribia sasa ile taifa. Niliumwa sana. Niliumwa, mpaka niliumwa.
Uliumwa nini kisa huyo huyo mdada?
Niliumwa, yani niliumwa, sikuwa sawa. Kawa naumwa kabisa yani akili yangu ilikuwa iko sawa kabisa. Tena kwenye mtihani sielewi chochote. Mpaka namaliza mtihani wa mwisho ndo nakumbuka jamani namaliza mtihani.
Eh?
Hey, ndo mtihani wa mwisho huu. Shafeli hapa. Kakusanya vitabu mpaka leo sijaangalia matokeo yangu.
Na huyo dada anajishughulisha na nini sasa hivi, ana hali gani? Au tumpe pole, tumpe hongera? Sema ukweli.
Ila ni mtu tu ambaye atakiwa msaada sana.
Sema ukweli.
Yeah, atakiwa msaada sana.
Mara nyingi huwa inakuwa hivyo.
Inakuwaga hivyo, lakini nilipomwona tu pale nikaona ulikuwa ni utoto.
Mm.
Tia 10,000 pale, kajifanya nikajikosha, nilikuwa na 30,000 yangu, kampa 10,000, nikamwambia basi tutakula kula hapo.
Yeah. Kaa kwa kutulia. Sawa sawa.
Okay? Okay?
Kuna wachekeshaji wenzako wengi kina Mwanya, na nani wengine?
Shafi.
Shafi na nani wengine? Mm.
Wakina wengi, wakina nani?
Mm.
Kapoza, wakina nani nani, Chesco,
Mm. Mm. Hivi kati ya wale wote nani ni rafiki yako mpaka unasema kweli huyu rafiki yangu wala mshikaji wangu?
And the best kabisa.
Eh, wewe.
Hapana, sina. Hapana, Makomedi.
Hivi nyewe huwaga sio marafiki eh?
Ah, kwa kipindi kile tunajitafuta tafuta ile ndo tulikuwa na hiyo gang.
We. Mm. Ah, genge yenu ulikuwa nani na nani?
Mwanzo kabisa nilikuwa na wanangu hao. Kuna mmoja anaitwa Gansley, Mchambuzi wa mchongo, ndo alikuwa mwanangu, yani familia kabisa base, kwa sababu tulikuwa nakaa naye hadi kwake.
Eh. Eh. Okay.
Tukaja ndo tukawa Mwanya, Shafi. Kwa katika top 3 zile ilikuwa ni mwana, kwa ukimwangaliaga Shafi ni kama kumwangalia Mwanya na Black, kumwangalia Black ni kama kumwangalia Mwanya hizo.
Mm. Mm.
Siku zote.
Mm.
Baada ya hapo mimi ndo nikashtuka huo mchezo. Nikaona hapa ataondoka hapa Mwanya.
Mm. Mm.
Sasa mimi ni kadogo.
Mm.
Sasa inabidi nijichenge, nijiweke naye mbali kidogo katika kufanya fanya naye clip ili kila mtu awe anainuka kivyake.
Ili mambo yaende.
Yeah.
Ila kuna watu wanawashindanisha we na Mwanya. Wakati mwingine wanasema unamwacha mbali sana Mwanya. Kidogo anakuja.
Na tunalingana hivi.
Kidogo yani game linakuja linawapokea sasa, nyingine yeye anaachwa. Nasikia alikuwa anasumbuliwa sana na mahusiano Mwanya. Iliishia wapi yeye na mpenzi wake? Yule wa kule Tabata. Nini sasa si shemeji yako?
Mwanya kusema ukweli. Nasema ukweli. Mwanya kile kusumbua mahusiano. Mbona simjui ex wake anamkutaka kila siku?
Wewe.
Yaani ni serious, mbona ni kaongo? Yaani ana ex katuni, nakwambia kweli. Simjui ex wake anamsumbua.
Wewe.
Ila alishaye kuna jinsi yake ni kwamba kabla hajaaga Mwanya alikuwa Mnyamwezi kipindi hicho huko Kigamboni huko. Nakuwaga na kidemu, alishaye kumuongaga, alishaye kuuzaga mbuzi nakumbuka alisema akampa hela ya ada sijui na nini kipindi hicho. Kwa hiyo sio dada mpaka leo anajuta. Yaani mpaka kesho kutwa hampendi.
Kwa hiyo kisa cha huyo ex wake aliuza mbuzi akampa hela huyo ex wake akalipia ada.
Lakini kimahusiano, kipindi hicho akalipia ada.
Ndio ex anayemzungumzia masaa yote.
Kwa mpaka kesho kutwa.
Hela kwa hiyo jamani, watu wa kodi mnaosema ex wake yuko Tabata, jamani mambo yalitokea huko Kigamboni.
Kigamboni huko ndani ndani.
Mwanya ni mchekeshaji wa aina gani basi?
Ni the best, ni comedian mzuri, anaifanya game anavyotaka yeye yani.
Oh, wow.
Kwa yani kama unavyoona kina Diamond, wewe utakuwa fundi wa kina Alikiba huko mtakuwa mafundi, lakini Diamond sasa naye anaifanya game unavyoitaka.
Anavyotaka yeye.
Yani anaijua ana change vipi.
Okay.
Yes, kwa anaijua biashara yake yeye mwenyewe kama yeye.
Okay.
Yes, ma creativity tuacheni sisi.
Ndio.
Sisi tu creativity, lakini yeye anajua game yeye anaipeleka vipi.
Aipeleke vipi?
Na nahisi kama time itakuwa sawa kwake yeye. Kwa sababu kama unavyoona yeye ndio amekuwa ni comedian katika wale new generation, ndo ana crown, ana sehemu nzuri ya kuishi, ana studio, ana mafanikio.
Ah, na gari eh? Oh, niambia natengeneza studio mimi bwana sister.
Yeah.
Kumbe tayari eh?
Ni asilimia nahisi ndogo sana kuimalizia.
Iliyobaki. Wow, kila la heri kwake.
Na hajaniambia mimi mbea.
We. We.
Na nafumbua hapa anayo. Ni kubwa kaipaka rangi, yani ni sehemu noma yani.
Wewe. Kwa ajili ya kuigiza au studio kwa ajili ya audio?
Yes, ni sehemu noma. Ana studio zile kamera na ni kwa ajili ya kupiga picha na nini, noma, the best. Kwa ni comedian mwenye mafanikio.
That's nice.
Niseme tu ukweli, yani ni comedian mwenye mafanikio ukiachana na macomedian wote. Yeye ana mafanikio na ni comedian ambaye pia ana ile hasira sana.
Okay. Ana hasira?
Ana hasira sana ya mafanikio sana. Hata nilikuwa nikikaa naye, kitu cha kwanza yeye kuniambia mdogo wangu.
Pole sana.
Nakumbuka siku moja tulitoka kwenye show Kigamboni. Tulipanda kwenye bodaboda mishikaki. Alilewa sana siku hiyo.
We.
Tunarudi hivi, tunakimbizana na tukakutana sehemu moja, kundi moja hivi saa 11 ya alfajiri. Tuna wa mama, Mwanya Black. Akaniambia Black mdogo wangu unaona?
Na mnavyopendwa.
Unaona?
Jamani.
Tunaenda kwa watu wakubwa sana, niamini mimi. Na nakuhakikishia kabisa mwaka kesho usipokuwa na gari usifuatane na mimi.
Sasa.
Zile, yani hivyo ana ile hasira ile, yes.
Safi sana.
Yes, anapenda sana kuchange.
Safi sana. Safi sana.
Anataka wote tuwe na level moja tutishe, yani tuwe yani tuwe tishio kabisa.
Mtishe. Kuna neno moja na kuona unataka kumwambia Mwanya. Mwambie.
Nimwambie Mwanya atulie.
We.
Atulie, asipanic.
We.
Akitulia game lake pap analishika yeye, anatulia.
Huwa anapanikigi.
Ana panic sana, afu muoga. I don't know why. Sijui akili yake labda inaanza nini kwa sababu, kwa sababu hatujakuwa karibu sana kwa kipindi hiki. Lakini unaona kabisa ana wengi.
Alafu mimi samahani, mimi ni shabiki yenu mzuri sana. Wewe na Mwanya.
Thank you so much. Yeah.
Kuna wakati nikaa namuona Mwanya kama vile simuelewi. Nikaingia DM nikaambia Mwanya, Black anakufunika vipi? Tupe vitu, tupe vitu bwana sister. Mimi nahangaika bwana, najenga hivi na hivi studio yangu nini nini. Nikamwambia lakini Black anakufunika. Kwa hiyo ukiniambia hivyo napata picha kwamba nyinyi ni watu ambao mna safari ndefu ya kushikamana kwa upande fulani.
Yeah, mimi nikiona Nikiona mwana atoi zile comment na nini na mind sana. Kwanza mimi nishakupani kabisa mwana alikuwa atumie singlet yake, alikuwa kwa sababu akitumia singlet anabadilika kabisa akili. Umeona sasa hivi anavyofanya? Anavyofuliza ile clip, ile speed ndio nilikuwa naitakaga mimi.
Safi sana.
Sasa kawa hana. Ndio maana nayo mimi sasa ndo nikawa nafanya fanya sana.
Tunakuona wewe tu.
Kana mind nikataka kumwambia, nikaona hapana. Huyu atashtuka tu. Sababu mkubwa ni mkubwa tu.
Naona kashtu. Ya.
Mkubwa ni mkubwa tu, akishtuka atakuwa sawa.
Ana familia mwanya kama wewe.
Ana mke. Ana mke wake noma, anampenda vipi?
Wow.
Shemeji yangu. Nakwambia kabisa hilo. Hilo swala, na mwaka huu kusema kweli tunalipambania swala la ndoa.
Jamani. We.
Yani mwana lazima aoe kwa mbinde, yani tutahakikisha anaoa.
Wewe.
Yeah.
Haya na wewe.
Na mimi bado nipo.
Usikoe Black jamani, mambo ya kukoa ndo kujielezea.
Mnyamwezi nipo. Bado nipo mimi.
Lakini mahusiano mdogo wangu.
Mahusiano yanakuja na kuondoka, alhamdulillah.
We, yasiondoke bwana, kuna maradhi mdogo wangu.
Yanakuja na kuondoka. Sasa tutafanyaje?
Tunapenda kuwaona.
Basi tuwe single inshallah.
Eti Kwa nini nchululu? Hivi wewe eti watu wa kodi. Hivi huyu vichekesho vyake yani sijaelewa yani kwa nini ilikuwa nchululu lakini
Comedy ilikuwa imekalilika ile kafara ya kuwa tajiri ni mtu. Kwa mimi kwa sababu ni mganga nikamwambia sasa kafara yangu mimi chululu. Chululu yako shop. Na ile kuokoka ile nimkomeshe ile.
Ili waache hiyo tabia.
Nikaokoka zangu ili waache tabia utajiri mwepesi ile.
Elimu kweli unaitoa kweli.
Unaelewa? Kabisa kabisa.
Kweli unaitoa.
Naitoa
Unadhani haya mazoea ya kufanya kafara bado yapo Tanzania?
Watu wanatoa kafara, kafara si kawaida. It's normal, ni jambo la kama unavyoenda msikitini, kama watu wanavyoenda kanisani, watu ndio wanavyoenda kutambika, watu ndio wanavyoenda kuchinja, watu ndio wanavyo, ni kitu normal kabisa. Yeah.
Lakini lazima wawe makini kwa sababu kilichomkuta Chesco hajaamini mpaka leo.
Kwa makini. Hajaamini katika maisha.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hana nchululu.
Hana.
Ongea na Mama Samia basi tunakoelekea kumaliza maliza.
Dr. Samia, niseme tu kwamba ukinikopesha milioni 3. Mimi ni kijana, mimi siwezi kutoroka. Naenda wapi? Hii nchi yako ukifunga mipaka nitaenda wapi?
We.
Milioni hizi. Baada ya miaka 2 nakulipa, si utakuwa madarakani hii miaka hii yote 5 ijayo?
Ndio.
Ndani ya miaka 2 nitarudisha hela yako.
Kwa Mama Samia akukopesha milioni 3.
Nikopesha milioni 3.
Milioni 3 tu.
Sitaki hela nyingi kwa sababu ataona kama nina tamaa. Anyway, ukitaka kutoa milioni 7 ni wewe, lakini target yangu milioni 5.
Sawa. Hicho ndo unachomwambia Mama Samia, rais wa nchi.
Basi anikopeshe naendelee kufanya kazi kwa sababu ndani ya miaka 5 inayokuja vijana wa 2000 ndo washaanza kukua, akili zao zishaanza kupambazuka. Kwa hiyo utakuwa na wananchi tofauti.
Sasa ukipewa hizo milioni 3 utaenda kufanyia nini lakini Mr.
Hilo langu sasa.
Black?
Kujenga taifa. Si kujenga taifa ni kwa sababu ya kodi. Kodi zile sijui za makato sina nini. Taanza sasa kutumia vitu vinavyoleta kodi.
Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, huyu anaitwa Black OG, anaelewa utendaji kazi wako, na nilipomwambia akwambie neno moja tu, ameomba umkopeshe milioni 3. Anataka naye akajenge nchi. Haya, Mama Samia hana baya, namjua mama yetu, lolote linaweza likatokea.
Inshallah. Kweli.
Jamani, mwaka mpya, mambo mapya, tuwaunge sasa vijana hawa, tuwasapoti. Na ukiwaweka kwenye event yako inabadilika muonekano, inafurahisha, inachekesha, lakini pia unakuwa umefanya jambo jema sana. Maimartha, I'm out.